Shangaa leo vijana wengi wanashinda gym, wanakuwa mabodybuilder, wengine wanasema six pack, wengine wanatafuna miogo. Ukiwauliza nini, sasa tunatafuta nguvu za kiume. Yaani wana masumbufu mengi. Niliwaona wengine kama nguruwe na miogo, mara wanaambiwa tetele tetele na karanga mbichi, yaani kama manguruwe. Ukiambia ibadani hayataki. Mnatafuta nini? Nguvu za kiume. Biblia imesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Yaani hao ukiwaona huko ni mazuzu, hata kama wamesoma ni majinga majinga, hayana akili.
Hey.
Kwa sababu ukimtaka Bwana na nguvu zake atakunyima hizo nguvu.
Hapana.
Nguvu za Bwana zikiingia zinakuimarisha kila eneo. Kwenye biashara, zitakuimarisha kwenye ndoa, zitakuimarisha kwenye kila eneo. Yaani ukimpata Bwana na nguvu zake umepata nguvu. Ndio maana Paulo anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Kwa kuweza mambo yote ni kumpata Bwana na nguvu zake.
Nguvu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Rafiki yangu mmoja nilimwambia acha ujinga huo. Kipindi cha miogo, yeye na miogo. Yaani mpaka midomo humo akitembea humo mieupe. We bwana, we vipi? Kwamba msimu wa miogo mwaka jana bado hamna ulichopata. Sema we ndugu yangu, wewe jifanyage mlokole sana. Wewe si uelewi, nasema acha ujinga wako wewe. Unataka uniharibu nafikiri nikwambie nini? Ni upumbavu. Angetafuna hivyo neno la Mungu angekuwa wapi? Vipi hata kusoma Biblia alisomi.